Asante sana. Kilichofanyika leo ni kusaini mkataba wa kuendelea kwa SIDA kwa maana ya Sweden kusupport, kuunga mkono kazi ambayo inafanywa na KTO kwa kushirikiana na serikali kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi katika Tanzania ambavyo viko 54. Kati ya hivyo vyote tunafanya navyo kazi, viko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. SIDA wamesupport, wameunga mkono kimsingi maono ya Mwalimu, kwa maana vyuo hivi vilianzishwa mwaka 1975 yakiwa ni maono ya Mwalimu ambayo vinahitajika kwa ajili ya mafunzo ya ujuzi, lakini hata wale ambao hawakuweza kumaliza sekondari, walioishia darasa la saba, wote wana nafasi katika vyuo vya maendeleo ya wananchi. Sasa leo tunaona Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan ameabeba kwa namna upekee, kwa sababu akiwa Geita alizungumza juu ya njia ya mfumo sio rasmi uwepo kwa wale ambao wamekatishwa masomo, na yeye akasema pia huko wanaweza wakasoma katika mfumo rasmi, lakini hata njia mbadala ambayo ndio sisi katika vyuo vya maendeleo ya wananchi tunafanya nayo kazi. Unasoma katika njia mbadala, unasoma masomo ya sekondari, lakini pia masomo ya ufundi. Na kwa upande wa hili tunaona juzi tu hapa nilikuwa Zanzibar, Rais Samia amezidi kulikumbatia hili, kulifanya kwamba ni jambo la muhimu, kwa maana ya kwamba vijana wa Tanzania waweze kupata ujuzi, wanawake na hata wanaume pia. Maana yake amezungumza si watoto wa kike tu, hata wa kiume pia wanahitaji msaada pale ambapo wamekwama. Sasa tuna KTO, tuna vijana 30 kutoka Zanzibar kwenye vyuo vya Kilwa Masoko, chuo cha maendeleo ya wananchi, lakini chuo cha maendeleo ya wananchi Kisarawe. Hawa ni watu ambao walikuwa hawajawahi hata kufika bara, watoto wa kike wanasoma ufundi, ucherehani, kuna wanaosomea umeme, wanaosomea ufundi mwingine wa useremala, nyinginezo fani ambazo zitakuja kuwasaidia katika maisha na kuendelea na masomo pale ambapo wameishia. Kwa hiyo msaada huu wa SIDA kwa hili kwa kweli ni kuunga mkono pia jitihada za serikali ya Tanzania kwenye kuwakwamua vijana. Fedha zilizotengwa kwa miaka miwili 2022 mpaka 2024 ni kiasi ambacho tunaamini kwamba kinaweza kikawasaidia vijana wengi wa Kitanzania, na wanaendelea kutusaidia tangu mwaka 2019 kwa kutuamini katika kazi ambayo tunaifanya katika eneo hili la vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo kusaini pia ni kuendelea kuonyesha imani. Saini na maana imani, na sisi tunashukuru kwamba wanaendelea kutuamini na serikali inatuamini katika kile ambacho tunachokifanya. Msaada uliotolewa kwa miaka miwili ni wa pesa za Swedish crown ile milioni 11 ni sawasawa na bilioni 2.5. Kwa hiyo hizo ndio kiwango cha miaka miwili ya kufanyia kazi. Ni imani yetu kwamba hata baada hapo kutakuwa na sio tu SIDA, lakini tuna wadau wengine tunafanya nao kazi, UNFPA, tunafanya kazi na Mastercard Foundation. Wote hao katika kutuamini katika kile tunachokifanya wamekuwa nao wakiongeza kidogo hapa na pale kiweze kuwasaidia walengwa, hasa kwa maana ya vijana wa Kitanzania, hususan wanawake ambao leo katika hili inakuwa ni mkombozi kwao, kwa maana kwamba wanapata ujuzi kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kabisa. Kwanza ni wadau ukiwemo wazazi wenye kuangalia hiki. Wengi wamekuwa kama kina Tomaso, mpaka waone ndio waamini. Lakini hizi ni fursa zinazotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zinatolewa na Mama Samia, kwa maana hawana ada hawa wanaokwenda kusoma ufundi. Wewe fikiri binti yako anakwenda kwenye chuo cha maendeleo ya wananchi, analala kwa gharama za serikali, anakula kwa gharama za serikali, anapata ujuzi wa kujifunza umeme kwa gharama za serikali. Walimu wote, huna unachokilipia wewe isipokuwa nauli ya kumfikisha mtoto wako pale chuoni. Mimi nimewahi kufika kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi, nimewakuta wananchi kule chuo cha maendeleo ya wananchi kule Ngara, Kagera. Nikaambiwa hapa kuna vijana wanatoka Rwanda. Ni kwa sababu jirani wanafahamu umuhimu wake. Jambo hili lingekuwa katika nchi ya Kenya, mimi naamini wazazi wengi wangeamka kuwapeleka watoto wao kwa sababu elimu ni gharama. Lakini hiki tunachokisema sasa hivi ni rai pia kwa Tanzania. Una wewe unatazama pengine una mjomba wako ambaye amekwama, hajaendelea, wa kike. Yeye analipiwa na serikali. Lakini kama ni wa kiume, vyuo vya maendeleo ya wananchi vinachukua pia vijana wa kiume, lakini wanalipa 250,000 kwa mafungu na wanapata chakula. Ukimwacha nyumbani bado una gharama ya kumtunza. Lakini ukimpeleka chuo cha maendeleo ya wananchi unalipa 250,000, anasoma, anakuwa na wenzake, anapata ujuzi baada ya kumaliza masomo yake miaka miwili.
Sports zetu. Maeneo ambayo tunafanya kazi katika KTO, tunafanya kazi na eneo la elimu haina mwisho inawalenga wanawake vijana waliokatishwa masomo kutokana na sababu mbalimbali, wanajifunza, wanamaliza sekondari yao kama amekatishwa, lakini wanasoma ujuzi, inaweza kuwa useremala, ufundi makenika, ufundi umeme na kadhalika kwa miaka miwili. Na huyu anaweza kawa amekatishwa masomo lakini ana mtoto. Kama yuko jirani na chuo, kuna chekechea, day care center kwenye chuo. Tuna vyuo vyote kasoro 13 katika vile 54 vina chekechea. Kwa hiyo chekechea huyu pia anamwacha mtoto wake bila gharama yoyote. Ikifika saa 9 anamchukua mtoto anarudi naye nyumbani. Lakini ni eneo la ECD kwa maana ya chekechea. Sisi KTO ni eneo la pili tunafanyia kazi. Tunawafundisha kupitia vyuo 10 wale wanaokwenda kufanya kazi kwenye vituo vya kulelea watoto. Vituo vya kulelea watoto Tanzania vina hitaji kubwa sana la watu wa kufanya kazi, kwa sababu wazazi wanataka kuwapeleka watoto wao mahala ambapo wanaofanya kazi na watoto wao ni wenye weledi. Kwa hiyo kuna vituo vingi vinatafuta watu wa namna hiyo. Katika kozi ya kwanza ya walimu wa chekechea ambayo imefanyika katika vyuo 10, karibu 70% wote wamepata kazi baada ya kumaliza, na wengine wataenda kujiajiri. Kwa hiyo kuna soko kubwa, kwa sababu watoto wanazaliwa kila siku na watoto wanahitaji kwenda kwenye vituo. Bibi wa zamani na babu wa zamani hawapo sasa hivi. Sasa hivi wewe tunaongea hapa sisi ndo bibi na babu, kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi. Kwa hiyo vituo vya kulelea watoto wanavihitaji sana watu ili wawapeleke watoto wao kwa wakati wakienda kufanya kazi. Programu ya tatu ni mpira fursa. Nina maana kwamba ninatoa fursa ya kucheza mpira kwa watoto wa kike, lakini pia kujifunza ukocha, urefari, masuala ya uongozi, na imetoa matunda makubwa sana. Tunashirikiana na TFF, Shirikisho la Soka Tanzania, Baraza la Michezo, lakini na Wizara ya Elimu pia. Kwa hiyo hizo ni program tatu kuu ambazo tunafanya nazo kazi na zote zinategemeana, kwa maana ile ya chekechea inategemea, inabeba program ya kwanza ya elimu haina mwisho. Yule anayesoma anahitaji pahala pa kumpeleka mtoto kukaa. Lakini ile ya tatu, michezo inajenga ujasiri, kujiamini kwa watoto wa kike. Pengine itapunguza pia ndoa au mimba za katika umri mdogo kupitia michezo.